Kiungo mahili wa Zanzibar Hassan Ali Cheda dakika za jioni kabisa amefanya maajabu na kufanikisha Zanzibar kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, ushindi ambao moja kwa moja unaifanya kuwa Zanzibar mabingwa wa Kombe la Mapinduzi. Nikwambie kwamba Zanzibar ilitangulia kupata goli kisha Burkina Faso wakasawazisha. Mara baada ya hapo zikaongezwa dakika chache kwelikweli katika kutamatisha dakika 90, dakika 2 kona ikapatikana. Faisal Salum Abdallah akaenda akapiga kona ambayo iliondoshwa na walinzi, lakini mfungaji kwa guu lake la kushoto akanyoosha bonge la shuti ambalo lilikwenda kuingia nyavuni na kuifanya Zanzibar kupata bao ambalo lilimuinua Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akinyanyuka juu Rais wa Zanzibar na kufurahia kile ambacho kimetokea. Zanzibar wameonyesha heshima katika ardhi ya nyumbani kunako michuano hii mara baada ya kushuhudia makubwa kuliko yale akiyafanya, huku kapteni nahodha wa timu hiyo Faisal Salum Abdallah Feitoto akionekana kuwa na furaha kubwa kwelikweli, akifanya balaa kubwa kwelikweli. Hakika ni furaha kwa kiasi gani kwa Tanzania, hakika ni furaha kwa kiasi gani kwa Zanzibar kushuhudia maajabu ambayo yamefanywa. Furaha hii imekwenda sambamba na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi ambaye alihudhuria katika mchezo huo wa fainali akiondoka pia na furaha hii ikionyesha ni jinsi gani kuna vipaji kwelikweli katika ardhi ya Zanzibar, kuna vipaji na uwekezaji mkubwa kwelikweli umefanyika, huku mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi kwelikweli kwenda kushuhudia mchezo huo. Ndio hivyo bwana, tayari rasmi Zanzibar wanatawadhwa kuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi, kombe ambalo kwa hivi sasa lilikuja kwa tofauti kwa kiasi chake mwaka 2025 likishirikisha timu za taifa, mataifa manne yakishiriki Tanzania, Kenya, lakini pia Burkina Faso pamoja na Zanzibar, kwa maana Tanzania bara. Kwa upande wa Tanzania bara timu ilikuwa ikiitwa Kilimanjaro Stars, wakati kule Zanzibar mambo yakienda sawa kwelikweli. Ndio hivyo bwana, rasmi dakika 90 zimetamatika na Zanzibar amekuwa bingwa wa Kombe la Mapinduzi.